Katika kurasa za mwisho, mimi ni Philip Cyprian. Katika wakati nyingine, wiki ya tatu ya michuano ya CHAN ambayo weekend hii inaendelea. Mimi ni Philip Cyprian pamoja na Philip Nkin, Judith na Molandi, tukiwa tunaangalia yaliyojiri katika magazeti takriban wiki nzima, ambapo leo hii Taifa Stars inaingia katika dimba la uwanja wa Benjamin Mkapa kucheza mchezo wake mwingine wa kujikita zaidi katika nafasi ya kwanza wa msimamo wa ligi, msimamo wa michuano ya CHAN kundi B itakapocheza na Jamhuri ya Kati katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Yeah.
Mechi ni saa 2 usiku
Yeah. Kama kawaida yetu.
Zote saa 2.
Kama kawaida toka mechi ya kwanza
Zote saa 2.
Saa 2 eh.
zote saa 2
Zote saa 2. Nyingine kuna mechi nyingine Zanzibar.
Zote zinachezwa muda mmoja.
Wale wameenda kucheza Zanzibar wale. Kwa hiyo zote saa 2. Kwa hiyo ni katika kutafuta nani anakwenda na Taifa Stars katika hatua nyingine.
Yeah.
Taifa Stars akishinda leo atakuwa amejikita zaidi.
Nane.
Kashaenda robo finali.
Yani Stars anachokitafuta sasa ni kuwa wa kwanza, kuwa na uhakika wa kuwa wa kwanza kwenye kundi.
Kuwa kwanza. Fana angaliwa katika kundi la B,
Kundi B ndo la nane la Kenya, ambao pale Kenya
Kenya na Morocco hapo ndo
Yaani
akishika nafasi ya pili na maana inabidi aje kwa Mkapa kama Stars akishika nafasi ya kwanza. Mechi inakuwaje?
Kwa hiyo mechi itakuwa ya upinzani, lakini kuna kitu kimeibuka tena hapo.
Nini?
Hata kama Morocco akija huku, naona kama kuna mijadala katika mitandao, je, Tanzania itawaweza Morocco?
Kwamba
Kwa sababu sisi Kenya wao wameweza kushinda mechi wakiwa na wachezaji 10, wakicheza kwa wachezaji 10 kwa muda mrefu. Baadaye tutaongea na Zan kutoka Kenya kuweza kutoka Kenya michuano kutoka Kenya kutuambia yeye anaona vipi hasa hasa kujikita zaidi kwa Kenya ambao kundi lao ni kesho atacheza
anatamba sasa hivi zani. Yeah.
katika hatua nyingine hiyo. Kwa hiyo tuweza kufahamu nani Kenya ameshafuzu, lakini je, anajihakikishia ya kujikita pale?
Lakini ingawa wenyewe wameshafuzu pia nao. Kenya nao ameshafuzu. Anaye anatafuta nafasi ya kwanza ya.
Na Uganda bado Uganda na 6, lakini anaongoza kundi.
Nani? Uganda bado, Uganda bado. Lakini kundi lake limekuwa zuri zaidi baada ya jana Afrika Kusini kutoka sare na Niger. Kwa hiyo kundi limekuwa level, yani limempa urahisi zaidi sasa.
Kuna uwezekano Afrika Kusini isiende, si ndio?
Pale kuna uwezekano Afrika Kusini asiende, kuna uwezekano Uganda asiende, kuna uwezekano Algeria asiende.
Algeria.
Yeah. Sababu pamoja na kwamba Algeria ameshinda bado hana uhakika wa kufuzu.
Kwa pale kuna Uganda.
Yaani kuna Uganda, Algeria na Afrika Kusini. Hawa ndo wanawania hizo nafasi mbili. Kwa hiyo giant mmoja kati ya hao ina maana lazima atabaki. Hawawezi kuondoka wote. Mmoja itabidi atusamee.
Haya, ligi mzigo umerudi pre-season taratibu unamalizika, ndio sisi huku bado tunamaliza michuano ya CHAN kuweza kurejea tena katika ligi kuu soka Tanzania bara. Judith, Ulaya naona imeanzia jana nkini La Liga imeanza jana, kwa hiyo
La Liga jana ya. Jana La Liga. Na Premier pia.
Premier League imeanza, EPL imeanza jana.
Premier League, EPL
kipindi cha pre-season, kipindi cha off season, pre-season ndio kinakwenda hivyo kuisha.
kimeisha.
Imeshaisha sasa hivi.
Kwa zimeshaisha kwa sababu, lakini mimi nimeona kama vile
Wasitudanganye sasa hivi. Sasa hivi zimeshaisha. Kwa kifupi.
imekuwa fupi, hata sijaelewa imeishaje.
Hamna, kuna tournament mbalimbali nafikiri hizo, ukiangalia tumeangalia klabu
Tournament.
Kwa mfano hata sisi kama kwa mfano kama CHAN haikuwepo, si ligi yetu na sisi ingekuwa imeanza.
bingwa dunia hapa.
Yeah, Agosti.
Ingekuwa ndo kipindi chake.
Yes. Kwa sababu ya CHAN nafikiri ndio muda umesogea.
Okay. Gazeti la Mwana Sports kwa siku ya leo, mzigo mpya ikiwa ina headline ya tofauti, kwa maana kwamba michuano barani Ulaya ikiwa inaanza sana sana leo katika ligi ya Uingereza, michezo kadhaa ikiwa inachezwa. Maema aiwai Simba, bosi ampandia ndege Ateba anahesabu saa, Ateba anahesabu saa tu, ikiwa ni katika usajili pia wa CAF. Jana ndiyo iliyokuwa siku ya mwisho.
Na leo hii basi katika mji wa Tanga kuna uchaguzi wa TFF.
Yeah, TFF, yeah.
Naona watu wengi washaenda kule toka jana juzi.
Jana kulikuwa kuna kesi mahakamani, lakini mahakama ikakaa pembeni ikasema uchaguzi uendelee kama kawaida. Kwa hiyo uchaguzi upo. Sana sana vita iko kwa wajumbe, ipo kwa wale wa kamati ya utendaji,
Kamati ya
Kamati ya
si ndio?
utendaji.
utendaji
Kamati ya utendaji, kwa sababu rais mgombea ni mmoja. Kamati ya utendaji sehemu ambayo inaonekana pia nayo ina vita, nafikiri ni kanda hii ambayo ina Dar es Salaam Pwani na ni Dar es Salaam Pwani, sijui na mkoa gani mwingine ambao unajua ni kanda moja ambayo inaonekana ndo yani wagombea wake ndo wamechangamka zaidi.
yuko vita.
Lakini pale pia kuna kanda nafikiri sijui ni mbili au tatu ambazo zina mgombea mmoja mmoja.
Lakini pia kuna ambao ni mmoja mmoja, yani ni kanda chache tu kuna wagombea wengi.
Yeah.
Wagombea wengi. Tutakuletea uchaguzi huu live kutoka Tanga, ambapo tunaamini kwamba mara baada ya kipindi hiki mambo yote yatakuwa yamekwisha anza katika huo uchaguzi. Kocha Yanga amtega Boyel. Boyel jana alifunga, mchezaji mpya wa Yanga.
Yeah. Funga goli zuri.
Alifunga na kutoa assist.
Wanaanza kumhesabia goli la kwanza. Umemwona mchezaji? Umemwona mchezaji Moland?
Ya, mimi nimemuona jana. Nimemuona jana of course kwa mara ya kwanza ambao akiwa na Yanga.
Kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza nimemuona jana, lakini utamwona kwamba ni jinsi gani mchezaji ambao of course ameanza na rekodi nzuri. Amefunga goli, amepiga na assist moja. Kwa hiyo nafikiri ni rekodi kwake nzuri, na afu amecheza mechi ambayo na timu ambayo inacheza michuano ya kimataifa. Kwa hiyo utaona kwamba ni timu ambayo inajiandaa. Kwa hiyo sio timu ndogo na sio timu ambayo kwenda kufanya majaribio, ni timu kubwa ambayo inajiandaa michuano ya kimataifa. Lyon, kwa hiyo ni mechi ambayo jana ilikuwa ni mechi yenye mvuto, lakini utaona ni jinsi kwamba the way kwamba ilivyokuwa mtulivu. Goli alilofunga leo utaona kwamba mimi binafsi naweza kusema kafunga kiufundi ambaye amefanya ni utulivu. Ambaye amefeinti, kampiga chenga beki, akaweka na mguu wake kushoto, akapiga, akapasia goli. Goli assist amepiga kwa Pacome Zouzoua.
Pacome.
Ushaona akachukua mpira akautengeneza, akamwekea kwenye nafasi Pacome. Pacome akapiga shuti kafunga goli. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani mchezaji ambaye ni mtulivu, ambaye tofauti na kufunga, ameonyesha ni mchezaji ambaye anaweza vile vile akatengeneza nafasi za kufunga kwa wachezaji wenzake. Kwa hiyo binafsi naamini atafanya vizuri na hata kuongea hata kufukuza hata kwenye ligi ambayo ametokea ni ligi ambayo kubwa yenye ushindani. Unaona South Africa. Kwa hiyo nafikiri ni ligi kubwa, ni ligi yenye ushindani, naamini kabisa. Lakini sasa nafikiri ni kitu ambacho kibakisha sasa hivi Amanda kuzoea mazingira. Kuzoea mazingira ya Yanga, mazingira ya Tanzania na pia vile labda pamoja na lugha kuizoea. Nafikiri kama viuta kiweza kuvimudu naye wakati mmoja na vile vile kikubwa zaidi kingine kuzoea pressure. Lakini naamini na pressure atakuwa ameshazoea hata kama ametoka ligi kubwa South Africa. Naamini pressure anaweza akaimudu vizuri tu. Nafikiri ni muda sasa kwa kumwangalia, je, kile ambacho amekifanya jana, je atakiendeleza katika mechi zinazofuata akiwa ndani ya Yanga katika ligi kuu bara pamoja na ligi ya mabingwa Afrika.
Mchezaji mwingine wa Yanga ambaye jana kaonekana nani, Judith?
Offen Chikola. Yaani kwa namna alivyocheza yani kwa mtu ambaye labda ulikuwa hujui kama ni mchezaji wa Yanga, unaweza kusema tangu msimu uliopita alikuwepo. Yaani ni kama mchezaji ambaye ameingia kwenye timu na ameuelewa mfumo wa mwalimu vizuri, kwa sababu hata goli la tatu yeye ndo alipiga kona, Mwamnyeto akafunga. Alafu pia kuna muda yani alionekana ni mchezaji aliyekuwa anacheza kwa kasi zaidi. Kuna muda kama anapunguza kasi aendane na wenzake, yani kuna mchezo fulani alionyesha mzuri. Kwa hiyo mimi naona ni mmoja wapo wa wachezaji wazuri ambao Yanga wamewapata wa wazawa.
Ya, nigusie labda kidogo katika hapo kwa Chikola, naweza nikasema kati ya wachezaji, kuzungumzia wachezaji wazao ambao wenye pesi kubwa katika nafasi ya kiungo ya ushambuliaji, Chikola mimi binafsi naweza nikamweka katika nafasi hiyo. Ni mchezaji ambaye ni mtulivu.
Anaitwa Chikola Boyel. Watu mchezaji mwingine
Kuna Chikola yule alitoka Tabora pia.
Offen Chikola aliyetoka Tabora,
anatoka Tabora.
Huyo ni Andy Boyeri. Unasema wewe sasa, ambaye ni striker.
yule ni jina la
Yule hand.
Huyu sasa huyu ni kiungo mshambuliaji, ndio jina lake ni Offen Chikola
katikati ndo Offen.
Chikola.
ambaye alikuwa Tabora. Ushaona? Kwa hiyo ni kati ya wachezaji wale wazao kwa kuzungumzia ambao wanakuja sasa hivi, naye Chikola naweza nikamweka, ambaye binafsi hata katika national team inaitwa baadhi ya wachezaji nilishangaa kutoona jina lake katika timu hata katika michuano ya CHAN. Sasa kasema ni kati ya wachezaji ambao ni wazuri, ambao watulivu, ambao ni wenye uwezo kufanya maamuzi wanapofika ndani ya ndani ama nje ya 18, akitumia mguu wake wa kushoto katika kupiga mashuti na hata kwenye kupasia. Kwa hiyo naamini naye kati ya usajili ambao bora ambao umefanya nao Yanga katika wachezaji wazao, naweza kumtaja naye Chikola.
Okay. Pia Simba wapo katika mji wa New Cairo ambapo huko Misri wamehamia
Yeah. Wameshahama eh?
jana kutoka Ismailia, na naona katika gazeti la Mwana Sports kuna makala hapa kazi walizonazo mastaa wapya Simba. Kuna makala kubwa sana hapa. Boris Abraham kutoka Serbia, huyu mchezaji wa Tanzania, wa Kitanzania huyu alichezea Serbia.
Yeah. Sawa.
Rushin kutoka Mamelodi, alafu kuna Charles Daudi Semfuko kutoka Coastal Union, Anthony Mligo kutoka Namungo, Alassane Kante kutoka Tunisia, kwa maana kwamba alikuwa katika timu ya Bizertin. Alafu kuna Nabi Kamara kutoka Qatar. Hao ni baadhi tu ya Mohamed Bajaber kutoka Polisi Kenya ambao pia ni walikuwa mabingwa.
Jaber.
Jonathan Sowah kutoka Singida Black Stars. Hao ni miongoni mwa wachezaji wapya wa ambao jana dirisha lilifungwa
Dirisha la kimataifa.
la kimataifa la CAF.
Lilifungwa jana na nafikiri sasa kisajili sasa hivi nafikiri ni kwa dirisha la ndani la wale ambao wanaweza kutumika kwenye ligi.
Ateba amekatwa eh?
Ateba hajakatwa. Kwa taarifa ambazo nimezisikia ni kwamba Ateba alikuwa na ofa.
Nimeona sijui saa 3 nini nini wameandika.
Kwa Simba nafikiri wako kwenye mchakato wa kumuuza. Inawezekana jana wakawa wamekamilisha.
Lakini pia inasemekana hakuwa ni chaguo la Fadlu mbele ya Mukwala Steven.
Hasa kama hakuwa chaguo lake, Fadlu ndo atakuwa anakosa kwa sababu mmoja wa wachezaji ambao aliwasajili ni yeye.
Na yeye ndo aliyemleta na yeye ndo ametaka. Yaani si unajua kocha anakuwa unaleta mchezaji wako lakini hajakuridhisha, unaamua apishe mtu
Lakini kwa mujibu na mimi taarifa ambazo nimezipata, alitoa option kocha Fadlu anasema kama endapo atapata timu ruksa kumwachia kama makubaliano atafikia mazuri kati ya uongozi na uongozi na mchezaji mwenyewe akiwa yuko tayari kuondoka, ruksa kuondoka.
timu.
Nafikiri sio mbaya kwa kocha ambaye kutoa nafasi.
Na timu za Kariakoo anahitaji kama kocha kama timu za Kariakoo anatakiwa kwa kocha kama unamleta mchezaji wako hajakuridhisha, wewe unafanya maamuzi magumu, unamtoa, analeta mchezaji mwingine.
Kwa sababu pale sasa hata ukiangalia sasa pia jana Simba nafikiri walikamilisha juzi, walikamilisha deal la Maema. Kwa hiyo ukiangalia sasa Simba pamoja na kumuondoa Ateba lazima wamelazimika kumuondoa mchezaji mwingine ili wabakize wachezaji 12.
Maema yao
Kwa sababu pamoja na Ateba na hawa ambao wameingia, ina maana Simba walikuwa na wachezaji 14. Kwa hiyo 14 ukimuondoa Ateba ambao atakuwa amepata timu, italazimika umuondoe mwingine. Aliyokuwa anatajwa zaidi alikuwa ni Budo.
Budo.
Sasa
Budo kabaki.
sijui kama alifanikiwa kuondoka au vipi, lakini mpaka jana kulikuwa kuna
Sababu ni lazima wabaki 12.
Na yeye nafikiri na yeye ni option na yeye kama ya Ateba, kama sikosei, na yeye kama mazungumzo yakifikia mwafaka kati ya
mchakato wa mmoja kuondoka.
Ikipatikana timu.
mchezaji alikuwa na timu na yeye Budo naye alikuwa na timu
Alikuwa na timu, Budo naye alikuwa na timu. Nafikiri walikuwa wanashindana kwenye ofa. Kwa hiyo kama alikamilisha nafikiri itakuwa ni jambo zuri.
naye alikuwa na timu vile vile. Lakini sasa mimi nilikuwa nani usajili umefungwa wa wachezaji sasa wa kigeni, lakini mimi hofu yangu inakuja ni moja kwa maana ya kocha. Taarifa ambazo zipata kwamba kocha alikuwa amependekeza kwamba alikuwa anataka kiungo mwingine mkabaji. Anao of course kawaona, lakini kwa maana kwamba wale ambao anamhitaji yeye, kwa maana yani muda wote asitoke kwenye hii nafasi yake, kwa maana ile kukaba kuoli kabisa, alikuwa anataka naye. Sasa sijajua sasa mpaka sasa hivi.
Sio Nabi Kamara amekamilisha dakika za mwisho juzi.
Nabi Kamara ya okay,
Kwa hiyo
Ya toka
Nabi Kamara shakumbuka
alikamilisha yule, nafikiri sidhani kama
Guinea.
ya Nabi ya Nabi
atakuwa anahitaji mwingine, sijui utamuondoa nani tena kwa sababu walivyokamilisha yule nafikiri ile nafasi
Nafikiri ndo huyo, si juzi tu hapo amemtangaza.
ya uko sahihi, ya uko sahihi.
alishaiziba. Kwa hiyo jambo zuri ni kusubiri tuone msimu utakavyoanza.
Yeah.
Sababu mimi ninavyoona msimu huu nauona tofauti na misimu mingine. Azam wanavyokuja sio vile walivyokuwa.
Yes.
Yaani Azam mwendo wao wanaokuja nao sio vile walivyokuwa. Sababu jana nilikuwa naona pia wale Al Hilal wanamuaga ule goalkeeper Fofana, na taarifa zinasema ya kwamba anakwenda Azam.
Fofana ya tayari kaga. Ni wawili wachezaji wawili.
Kwa
Azam kwa mpigo wachezaji wawili jana.
Si kuna kipa yule tayari ameondoka, yule alikuwa nani yule anaitwa?
Yule Mustafa.
Yes.
Mustafa alishaga tokea majuzi.
Yeye alishaagwa. Kwa hiyo
Kwa ukiangalia Azam hapo unaona kwamba bomu wanaolitengeneza sio la mchezo.
Manula anaongezea.
Yaani anayekuja kupambana na Azam lazima awe amejiandaa vizuri.
Ujue
Mimi naona tofauti kwenye msimamo pale juu. Sijui ni nani atakayeondoka kwenye zile position za ya kwanza na ya pili, lakini naona kama vile Azam anaweza akaingia katikati ya hawa.
Tusubiri ligi ianze. Watapishana.
kuna kitu ambacho mimi naweza kukiongezea hapo mkini.
Usajili ambao ukiangalia misimu miwili nyuma, mitatu nyuma, Azam walikuwa wanasajili wachezaji ambao baadhi kwa hatuwafahamu. Ushaona eh? Walikuwa wengi sana hawafahamiki sana, na of course hawakuwa maarufu kwa maana kwamba kutoka na wengi hawakujua quality yao. Lakini utaona katika msimu huu baadhi ya wachezaji ambao wamewasajili, utaona kabisa ni wachezaji wale ambao ni wametoka kwenye timu yao, baadhi ni key kama Fofana, utaona kama ni kipa ambaye ni quality, ni striker ambaye mwingine amemsajili yule ametoka naye
Kuna Katambala yule amefunga, yule amewafungia DR Congo juzi ya.
na Katambala naye of course DR Congo naye ni striker ambaye of course mtu ameona uwezo wake, na kuna striker na kuna striker
Mchezaji kweli yani, hata sio wa kubahatisha.
Au si machaguo ya Ibenge.
mwingine
Yaani wachezaji
Ni kocha
na ule striker mwingine tena wana striker mwingine tena mwingine na finalist jana uko inaingia na kana walikuwa wanaingia wote jana kama na moja na Fofana, wote wametoka wote Al Hilal.
hawa sasa hivi ni
Kwa hiyo wachezaji utaongelea wachezaji ambao ni quality players ambao Azam msimu huu amesajili, na naamini kabisa usajili ameufanya ni wengi ameusimamia bila shaka. Naamini msimu huu tutarajie kuwa na ligi ambayo yenye ushindani mkubwa vibaya mno.
Okay, hiyo ikiwa ni majadiliano kuhusiana na usajili ambao jana dirisha dogo limefungwa,
dirisha la kimataifa.
la
Kubwa isha ya
la
kimataifa
kimataifa.
kimataifa.
limefungwa. Zambia katika CHAN inaonekana haiko sawa.
Kwa nini?
Ndo najaribu kuona hapa kuna taarifa kwamba mechi tatu za mweka matatani Grant kocha.
Yeah.
Huyu kocha alienda naye pia katika AFCON ya ile ya Ivory Coast.
Hivyo waliishia hatua gani? Robo? Tulikuwa na kundi moja, si ndio? Lakini mimi kuna kitu nilikiona kwa Grants. Yaani nafikiri amejipa mzigo ambao hakutakiwa kujipa. Nimejaribu kufuatilia kwenye makocha wengi ambao wamekuja kwenye CHAN. Wale makocha wakubwa. Ukiwaangalia Morocco, ukiwaangalia DR Congo, ukiwaangalia Algeria, wote wamewapa wasaidizi wao nafasi ya kuonesha uwezo kwenye mechi za CHAN. Sasa Grants yeye ameamua kujibebea ile jukumu mwenyewe. Ukiangalia Congo, kocha wao anakaa jukwani na anapiga zake story tu.
Yeah.
Yuko VIP anapiga zake story tu. Amemwacha yule msaidizi wake ndo anaiongoza timu huku chini. Ukiangalia nani Morocco, yule kocha wao mkuu ni yule ambao aliwapa mafanikio kwenye World Cup.
Mafanikio World Cup ya.
Walifika nusu finali nafikiri. Yeye na yeye nilimuona nafikiri kwenye mechi moja alikuwa amekaa jukwani, lakini huku chini yupo ule msaidizi wake ndo anaendesha timu. Unaona? Na sisi kuna wakati tulienda kwenye mashindano nafikiri sijui ni Zanzibar sijui ni wapi, kocha mkuu alikuwa sijui nani akawapa wasaidizi wake wakaenda na timu, yeye akawa amekaa jukwani.
Ni Zanzibar.
Kuna mashindano ambayo inabidi lazima uwape wasaidizi wako na wewe ukae juu uone yale mapungufu ambayo yako kwenye timu.
Au
Sasa mzee wangu kaenda kujikita pale pale, alafu timu imepoteza mechi zote haijashinda hata moja.
hao wamewazoea wale wa kimataifa. Au bila wale wa kimataifa wanaona hawatoboi.
Nani?
Usikute bila wachezaji wao wale wanaocheza ligi za nje labda pengine wanaona
Yani kinachoonyesha kipimo kizuri cha CHAN ni jinsi ambavyo una strong league.
Yeah.
Yaani jinsi ambavyo una strong league ndio kinachokubeba huku sasa.
Kwa nasema.
Kuna wakati mwingine naziangalia timu nyingine nasema inawezekana si labda tungekuwa hata nafasi ya tatu fulani hivi. Yani kama hizi hao hii ndo yani kama hii ndo cream ya kwenye ligi, unaona kwamba labda kuna uwezekano sisi tungeweza tukawa nafasi ya tatu au nafasi ya pili wakati mwingine.
ukiangalia chani
Kwa sababu hao nani ukiangalia Nigeria sisi tunajua ni giant Afrika, lakini angalia timu yao ilivyo.
kwa mfano.
Yaani unaona Nigeria wanacheza na Sudan, unaona kwamba Nigeria anaweza kufunga goli 6 au 7.
Hiyo ikiwa ni michuano ya CHAN na kwa sasa twende kwa Patrick Nyembera ambaye yeye yupo na kikosi cha Simba huko New Cairo kuweza kufahamu nini hasa kinachofuata mara baada ya kutoka Ismailia na kuingia jana. Hata kule katika mji wa Kigali jana timu ya Azam FC nayo imewasili na inashiriki mashindano ya APR Pre-Season ambayo nayo yanaanza hapo kesho rasmi mara baada ya mchezo wa jana ule mmoja wa Yanga.
Hatimaye baada ya wiki mbili, kambi ya wekundu wa Msimbazi iliyokuwa katika jiji la Ismailia imemalizika na wekundu wao kuondoka kuelekea katika jiji la Cairo. Ikumbukwe kwamba wekundu wa Msimbazi kabla ya kuingia katika jiji la Ismailia walianza maandalizi yao jijini Dar es Salaam na baada ya hapo sasa kutia nanga katika jiji la Ismailia kwa ajili ya nyongeza na wachezaji ambao walikuwa awali hawapo katika kikosi hicho.
Mazoezi hayo ya wiki mbili yaweza kujumuisha vitu vingi. Cha kwanza ni utimamu wa mwili, kuhakikisha kwamba wachezaji wote wako katika hali bora, ikiwa ni pamoja na kuingia katika mazoezi ya gym, mazoezi ya kuogelea na mazoezi ya speed ambayo yalikuwa katika viwanja. Teknolojia ya kisasa ikitumika katika kuwamonita wachezaji, kuangalia mwenendo wao, kuangalia jinsi gani ambavyo mwili wao na maeneo ambayo wanayatumia kimchezo wameweza kuyashika barabara. Na baada ya hapo wekundu wa Msimbazi walipata mechi ya kirafiki dhidi ya moja ya timu ambazo zinacheza ligi kuu ya soka hapa nchini Misri na kupata ushindi wa magoli 2-0, jambo ambalo lilikuwa ni mwanzo wa mwendelezo wa kile ambacho wamekifanya. Lakini baada ya hapo, kama ratiba au programu ya timu hiyo ilivyokuwa imepangwa, sasa wekundu hao wa Msimbazi wametua rasmi katika jiji la Cairo. Watakaa New Cairo kwa muda wa wiki mbili wakiendelea na mazoezi ya kurekebisha pale ambapo wanahitajika, lakini vile vile kuhakikisha kwamba wanapata mechi za kirafiki dhidi ya timu ambazo zinacheza ligi kuu ya soka Misri. Kumbuka ligi ya hapa imeanza wiki iliyopita na bado inaendelea. Kwa hiyo timu ambazo zinacheza katika ligi ya soka ya Misri zipo katika hali sawia kabisa ya kimashindano, jambo ambalo litawasaidia wekundu wa Msimbazi kuweza kujipima kabla ya kurejea nyumbani katika ligi ya NBC. Ni kuweke wazi tu kwa kile ambacho tumeweza kukiona hapa, mazoezi yataendelea kuwa na intensity kubwa sana ukitilia maanani baadhi ya wachezaji ambao wameongezwa katika kikosi hicho, nao wanapata wiki zaidi ya kuweza kukaa sambamba na timu hiyo chini ya coach Fadlu Davids. Kutoka hapa Ismailia, Misri, mimi ni Patrick Nyembera, Azam TV.
Asante sana kwa kukupata Patrick, lakini pia Patrick ni miongoni mwa waziri wetu wa michezo, alimteua juzi.
Niliona juzi kamisheni ya ngumi si
Ni mwenyekiti kamisheni ya ngumi ya kuweza kusaidia mchakato marekebisho ya katiba na kuingia katika mchakato wa uchaguzi ndani ya siku 90.
ya katiba.
Nikasema bwana, hebu ngoja niwasiliane na mzee mwenzangu ambaye yuko Misri, maana uteuzi bwana una baraka. Tupate kidogo alichokisema Patrick, mwenyekiti wa kamati hiyo ambayo tunamtegemea sana na sisi Azam kwenye mambo ya vitasa. Tupate nini ambacho anakisema kuhusiana na uteuzi wa mheshimiwa waziri wetu wa michezo kwake.
Kwa niaba ya kamati ya mpito ya shirikisho la ngumi za kulipwa hapa nchini TPBRC, ni mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuweza kutupatia nafasi hii. Kipekee ni shukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo iliyo chini ya Waziri Profesa Palamagamba John Kabudi kwa kuweza kutuona na kutupatia uteuzi huu. Tumeupokea vyema mimi na kamati yangu na kuahidi kuufanyia kazi kama ambavyo wizara imeagiza ndani ya siku 90 ili kuweza kukamilisha mahitaji muhimu ya kurekebisha mchezo huu wa ngumi za kulipwa. Katika kufanikisha hili, kamati inaomba ushirikiano wa kutosha kutoka kwa wadau wote wa mchezo huu wa ngumi za kulipwa ili kuhakikisha kwamba tunarudisha hadhi ya mchezo huu kama ilivyokuwa hapo awali. Nawashukuru sana na tufanye kazi kwa pamoja kuvuka katika hili.
Amezungumza
Kinadhifu. Kinadhifu.
Katulia.
amehama, amekuja kama yani kama vile mbunge mtarajiwa.
Mwenyekiti.
Kama bunge mtarajiwa.
Alafu ulimwambia nini?
Ukishakuwa mwenyekiti wa
Yaani ulimwambia
Nimwambia.
kamati lazima ujipambanue.
jiandae kapiga koti, kapiga koti katulia.
Yani amehama ghafla, yani sio yule tunomjua, dakika chache amerudi kuwa mbunge
Kazungumza kina.
Yaani ukishakuwa mwenyekiti wa
mtarajiwa fulani hivi.
Ameshakuwa mheshimiwa.
kamati lazima ujipambanue.
Kinadhifu. Haya basi, wakati tunaendelea na hayo, twende Kigali, Rwanda, ambapo moja kwa moja nazungumza na Musa Kawambwa akiwa katika mji wa Kigali. Kwanza Musa, najua upo katika kikosi cha Azam specifically, lakini jana wakati mnatua tuliweza kushuhudia kulikuwa kuna mechi hapo kati ya Rayon Sport walicheza na Yanga. Wewe sijui kama ulipata fursa ya kuiangalia ile mechi kwa sababu najua upo sana na Azam FC.
Philip Cyprian kutoka hapa Kigali, Rwanda. Hatukuwa na nafasi kubwa ya kushuhudia mchezo huo kwa sababu ukitazama muda ambao sisi tulikuwa tumetua hapa, nadhani ilikuwa ni dakika kama 45 za kipindi cha kwanza zilikuwa zimemalizika. Kwa hiyo mpaka heka heka za kutoka tena pale uwanja wa ndege mpaka kufika katika hoteli Almost mchezo wenyewe ulikuwa unamalizika. Kwa hiyo hatukupata nafasi nzuri ya kutazama, lakini walau tuliona reactions baada ya mchezo. Wanyarwanda wengi tu walikuwa wanazungumzia mchezo huo na wanaonekana pia wanazifurahia sana timu za Tanzania.
Okay, basi tuachane na watu katika kambi ya timu ya Azam FC imemaliza kambi yake pale Karatu. Sikumbuki kama ilicheza michezo ya kirafiki au haikucheza, ikopo tu ni mazoezi ya kawaida.
Yes, walicheza michezo ya kirafiki na kama ilivyoripotiwa katika vyombo mbalimbali vya habari, katika mchezo wa kwanza Azam waliibuka na ushindi dhidi ya Arusha Combine, lakini katika mchezo wa pili walipoteza kwa mabao 2-1 dhidi ya JKT Tanzania. Hii tunazungumzia ni timu ya ligi kuu Tanzania bara, moja kati ya timu sita bora ambazo zilifanya vizuri kwa msimu wa 24-25 chini ya kocha Ali. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba ni moja kati ya timu ambazo ziliwapa testi nzuri Azam FC katika pre-season ambayo waliikita pale Karatu. Lakini kwa sasa ambapo wamehamia hapa Kigali, watakuwa pia na michezo mingine mitatu kama ulivyogusia hapo awali kwamba kutakuwa kuna ile pre-season tournament. Watacheza dhidi ya Aper, watapata nafasi ya kucheza dhidi ya AS Kigali, lakini pia Polisi. Kwa hiyo hii yote ni katika kuwaweka fit, kwa sababu huwezi kufanya mazoezi bila ya kupata mechi. Lakini pia je, ni mechi gani ambazo unazipata? Ndio maana unaona hata mchezo wa kwanza dhidi ya Arusha Combine ilikuwa ni timu ambayo ya daraja la chini, lakini hizi sasa timu nyingine zinazokuja ni timu ambazo aidha zinashiriki kombe la shirikisho ama ni zile ambazo zinashiriki ligi ya mabingwa, au hata kama washiriki kokote wapo katika top tiers, yani wapo katika top level kwenye ligi kuu.
Najua umekaa takriban kama wiki ya pili hivi na wachezaji wa Azam, kuna wapya, kuna ambao wapo timu ya taifa, kuna ambao wapo kwenye kikosi. Unaitazama vipi Azam FC katika msimu mpya unaoanza tarehe 16 Septemba?
Joto ni kubwa sana Filipo, nikwambie hapa katika kambi ya Azam FC, kwa sababu wanasema akipasha kipa anayetoka ni kipa, akipasha beki anayetoka ni beki. Sasa mpaka sasa hivi hakuna zile thank you ambazo zimeshatolewa, alafu Azam FC wanaendelea kushusha vyuma. Tunavyozungumza usiku wa jana wametambulishwa wachezaji wawili katika eneo la ushambuliaji, Barakat na Zaitu ambao wameongezwa katika kikosi cha Azam FC. Inaripotiwa golikipa naye pia ataongezwa katika eneo hilo, na anatajwa sana Issa Fofana. Huyu ni golikipa ambaye alikuwa na Ibenge katika kikosi cha Al Hilali. Kumbuka tayari Azam washamsajili Edward Chazi Manyama ambaye tumeungana naye jana pale Kia, kuja naye huku Kigali Rwanda. Huyo ni beki. Kwa hiyo wakina Fuentes, Yoro Diaby, wakina Landry Zuzu watakuwa wanaangalia kushoto na kulia kwamba labda nani atakayekuwa anapunguzwa, nani atakayetolewa kwa mkopo. Eneo la katikati liko stuck, Mamadou Samake, James Akaminko, yupo Ninja pale, lakini yupo Yahya Zaidi, yupo Eva Meza na wengineo wengi. Kwa hiyo definitely pia hata ukiangalia eneo la katikati unaweza kuwa unapata picha kwamba hapa kuna panga pia linaweza likapita kama nilivyosema, aidha kwa mkopo ama kukatwa moja kwa moja. Kwa hiyo joto ni kubwa, na hii imeongeza chachu ya ushindani katika kikosi cha Azam FC. Mazoezini kila mchezaji anajituma, sio Chilambo, sio Kibeku, yani sio mchezaji ambaye alikuwepo kwenye kikosi cha msimu uliopita, sio wale ambao ni under 20 ambao wamepata nafasi ya kuingia kwenye kikosi cha Azam msimu huu, sio wachezaji wapya kama kina Muhsin Malima na wengineo. So inafurahisha kwa kweli, inafurahisha. Na Ibenge amesema wazi kwamba yeye haangalii una umri gani, haangalii wewe ni faza kiasi gani kwenye kikosi. Unajua kuna wale mafaza yani hata kikosi kikiwepo anakwambia mimi ni faza nitacheza. Hapana, haangalii jina lako. Yeye anachotazama ni kile ambacho unakitoa katika uwanja wa mazoezi, ni kile ambacho unakitoa katika michezo ya kirafiki, kwa sababu so far hatuwezi kuzungumzia michezo ya ushindani mingine zaidi ya hii michezo ya kirafiki ambayo anaitazama. Anajaribu kujenga kikosi, na sitaki kuamini kwamba eti amewachukua wachezaji kutoka Al Hilali, amewachukua wachezaji kutoka Tunisia. Simba walifanya hivyo kwa kumchukua Ayub Lakred kutoka Morocco.
Sasa imeonekana kwamba hata wale wachezaji kutoka Afrika Kaskazini wanaweza kaadapt vizuri na kucheza. Ibenge anakuja kutuonesha hilo. Amesajili wachezaji wawili sasa kutoka Tunisia. Ni kitu kigumu sana kupata wachezaji kutoka ukanda wa kaskazini, lakini yeye amefanya hivyo. Kwa hiyo hawa wanaowasajili unapata picha kwamba wataingia kwenye kikosi chake moja kwa moja, lakini wale waliokuwepo wanaweza kupata namba ama kukeep zile namba zao walizokuwepo msimu uliopita. Kwa hiyo huo ndio ushindani ambao tunauona kwenye kambi ya Azam FC.
Na hapa Philip ametumia Azam, kuna bomu fulani wanalitengeneza ambalo litakwenda kutikisa pale katika zile nafasi 1 2 3. Ya akisema 1 2, mimi nimeongeza 3. Kwa hiyo tunaamini kwamba itakuwa ni ligi ya ushindani na pia kwamba utaendelea kutupa nini ambacho kinaendelea katika kambi ya Azam FC ambayo sasa hivi wapo pale Kigali kucheza mashindano maalum ambayo yenyewe anaanza hapo kesho, na tunaamini kwamba utaendelea kutupa nini ambacho kinatokea kutokea hapo Kigali, Rwanda.
Yeah.
Asante sana Musa, na sisi basi tunaendelea na kurasa za mwisho hapa. Sijui kama ulibahatika kupata gazeti huko.
Shukran Filipo. Gazeti bado kwa sababu sisi tuko nyuma kwa saa kidogo.
Bado Nyuma.
Kwa hiyo nadhani hata magazeti labda kwa muda huu sasa ndio hata huko mtaani yatakuwa ndo yanaanza kuuzwa na tutaona nini ambacho kitakachokuwa kimeandikwa.
Bado hakujakusha vizuri.
Najua kitaandikwa kuhusiana na mchezo wa jana, wataandika kuhusiana na Azam FC kuwasili hapa, na tutajuzana katika vipindi vyetu vingine ndani ya Azam TV.
Shukran. Tumeziona timu za, tumeona Yanga amecheza mechi yake ya kwanza na ndio hiyo hiyo moja.
Ndio tumemuona huyo huyo.
Ndio tumemwona huyo huyo.
Hatujaona wengine.
Mechi ambayo imeonyeshwa
Kuanzia kesho tutaanza kumuona Azam.
Azam.
Simba wamecheza michezo ya kirafiki lakini hatujaiona.
Sisi tunajua mmoja.
Wewe unajua mmoja ule alosema nani, Patrick,
Tumetangaziwa mmoja.
Yule
ambao ameshinda 2-1.
lakini hata hivyo pia amesema moja ya timu, hata hakutaja timu yenyewe pia.
Au kuna mwingine unajua?
Kwa hiyo Simba naye kacheza mechi moja.
Ni amecheza mechi moja ambayo sisi hatujaiona.
Lakini picha tumeziona.
Sisi tuliona picha tu na yale magoli yakifungwa tumeona, lakini si tuliangalia Azam TV walikuwa na zile clip zile.
Magoli yameona.
Lakini sisi mechi hatujaiona. Kwa hiyo kuzungumzia kama ambavyo tumewazungumzia kina Boel,
Yeah.
Akina
kina
Yani
Chikora
Chikola,
So jukumu lenu.
tumewaona,
sio jukumu letu hilo. Yaani tukisha kuja kuwaona tutazungumza.
Okay.
alafu kwenye kikosi cha Azam Adolf Mtasingwa bado ni majeruhi.
ameshapona. Nafikiri ameshaanza mazoezi mepesi ya.
Yupo? Ameanza. Okay.
Azam haija, yani naona kama kuna wachezaji wengi.
Na mimi alivyotaja viungo
Ya wengi.
Ni kawaida ukiwa na kocha mpya inaweza ikatokea hivyo.
sijui nini ndo nikaanza.
Kwa na wachezaji wengi, alafu nafikiri sasa hivi wataanza, kuna wale wachache ambao lazima mwalimu ameshazungumza nao. Na unajua mwalimu ni kama mzazi, Lazima kuna mchezaji ashamuita akamwambia bana ndugu, sie mtu angalie ustaarabu mwingine.
Ya. Ujue kwenye wachezaji wengi, kuna wachezaji wengi na hata Yanga sasa hivi unajua kuna wachezaji ambao walitoka kwa mkopo.
Kwangu.
Kuna wachezaji kama watatu walitoka kwa mkopo. Wameenda kucheza ligi Kenya na Uganda, kwenye ligi ya kwenye nini kwenye klabu moja ya Waiso ipo Kenya kama sikosei, watatu wamerejeshwa katika timu walikuwa under 20. Wameenda kwenye timu na hata kwenye Kigali walikuwepo nao wameenda, na hata kwenye kambi walikuwepo wote katika timu. Na hisi kocha anatoa nafasi kwa ajili ya kuangalia. Na kama ulivyosema kwamba Azam wanaondoka kuna wachezaji wengi sana. Na nahisi kama tukisema Kawambwa, kuna uwezekano mkubwa sana wachezaji kwa wazawa baadhi watatolewa kwa mkopo au wengine wataacha, lakini na hakika asilimia kama 60 watapelekwa kwa mkopo, kwa sababu wote almost ambao tunasema kwamba ambao unasema kwamba watatolewa ama wataachwa, wengi viwango vyao vinafanana, so wamezidiana kivile sana. Mfano mzuri kama tukamtaja hapa Mtasingwa of course amepona kutoka kwenye injury. Sidhani kama ataweza kucheza mechi za mwanzoni za ligi. Kwa almost ana mechi kama 4 5 6 asicheze. Kwa nafikiri kuna akina Ibidi Mao, kuna Akaminko, kuna nani, kuna Yaya Zaidi. Kwa hiyo wote wanacheza nafasi moja na wataja. Wapo wachezaji kama 4 5 6 wanacheza nafasi hiyo moja. Kwa hiyo hakika kocha huenda wengine baadhi hapo akawatoa kwa mkopo ama wakawaacha.
Si ndio kwa anasema wote wanaangaliana, kila mtu anamwangalia mwenzie nani atatoka.
Kapta mwenzie.
Kwa hiyo lazima mazoezini kiwake.
Tuna hamu kweli ya kuiona Simba, hata Azam tukiiona tu tuna hamu kweli ili tuweze kupata maneno ya uchambuzi.
Why? Ya, ni kuna timu moja pamoja na uko sahihi kwenye maneno ya uchambuzi, tuzungumzie kama alivyozungumzia kina Chikola, tuko sahihi, tuna hamu ya kuwaona.
Kwa sababu
Kwa mfano Yani kama Filipo anavyosema Simba, yani mi binafsi nataka nione Simba ya bila Mohamed Hussein. Yani kuna vitu unatamani tulishamzoea. Yani kwenye timu tulikuwa ni Simba ikipangwa, yani lazima una uhakika Mohamed Hussein yupo nahodha.
Na unatamani pia kuona namna Mohamed Hussein, japo umeona Yanga, namna Mohamed Hussein
Yes. Kwa hiyo ni sasa nione kwa atakao
Atakaocheza Yanga.
atakapochezea Yanga hapa.
Yanga. Mimi natamani zaidi kwanza kuona Simba kule.
Unatamani gap lake Simba.
Yani mrithi wake atakavyoanza.
Na mimi natamani kuona kwamba dili likikamilika Yanga bila ya Mzize. Kama dili likikamilika Yanga bila ya Mzize, bila ya Aucho.
Na unatamani hivyo.
Natamani. Ehe, bila ya Aucho, bila ya Clement Mzize, bila ya Aziz Ki. Of course Aziz Ki kaondoka, lakini walimaliza mechi, lakini natamani kuona bila ya Aucho, bila ya Clement Mzize.
Haya, hizo zote ni fikra za hamu ya kuweza kuangalia kikosi kinakwenda vipi. Unajua fikra ya hamu
Hiyo jana Mzize alikuwa na Yanga.
Jana Mzize. Ah, Mzize siko national team.
Yuko
Yuko national team.
Hey.
Kwa hiyo Mzize atakuwa ameshamalizana na wale jamaa.
shamalizana.
Kama ni hivyo, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo hifadhi hiyo hamu yako,
Na asiwe na haraka.
sio na haraka, pamoja na hamu ya Judith.
Asubiri ya kumuona Yanga ikicheza bila Aucho na huyu ya
Na Mzize.
Unajua
kumuona Simba ikicheza bila Shabalala. Lakini ukamuongezea hamu nyingine ya kuiona Yanga ikicheza akiwemo Shabalala.
naam,
yes.
zihifadhi hizo. Unajua hamu ina filosofi yake, ina sisi tulitumia neno hamu,
Tuna hamu.
labda ni la ukakasi, labda mwarili.
Alina ukakasi wowote.
Kwa hiyo ni maana moja,
Ukisema kutamani, ukisema una hamu, hamna shida yoyote.
hamna shida.
Hamna shida.
Haya, amezungumza mambo mengi kabisa, na mashabiki wanaambiwa waende katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Nimempenda huyu Mzaramo alokosa matunzo.
Mzaramo alikosema ningefurahi kumwona Mzaramo na wengine wakiwemo wakienda katika uwanja wa Taifa leo hii.
Amesema yeye ndo amewahimiza watu waende kwenye uwanja wa Mkapa kuitazama Stars na akasema inashinda goli 3.
Yeye amehimiza safi sana, goli 3.
Na amezungumza vizuri sana. Mimi nimempenda kwa sababu ameonyesha kwanza anaifuatilia timu yake ya taifa na anaijua.
Ana makando kando kwanza, sijui ana timu hii.
Hana makando kando mengi.
Shabiki wa kweli wa timu ya taifa.
Sawa. Kwa hiyo hivi hii ingawa jamii ipo
Nini? Nimeona mimi
Ipo.
Wewe umeona wapi?
nikiangalia kwenye ile ratiba ile ya ambayo imetolewa ya muongozo wa ligi. Ile ratiba yote ambayo inaonyesha kuanzia ligi itaanza lini sio na nini. Naona pale mechi ni moja.
Mechi ni moja vipi?
Yaani
Mechi
Ndio
tumezoea ni zile timu nne huwa zinacheza.
ya Ngao ya Jamii.
bingwa wa FA na bingwa wa ligi kuu.
Sasa hivi nimeona ni mechi ni moja tu. Sasa Juhudi ana ufafanuzi.
Tare.
Ndio bingwa wa FA, bingwa wa ligi kuu na bingwa wa FA. Sasa kwa sababu Yanga ameshinda makombe yote, kwa hiyo inakuwa ni
Kwa Yanga sasa mwenyewe bingwa anaweza na mshindi wa pili.
Yanga na Simba na yes.
Ndio vifungu vinavyosema hivyo.
Lakini haija bado official.
Yani ni
Tetesi sasa zishakuwepo.
Ni tetesi.
Yaani bado tu zishatangaza.
unajua ukiwa kwenye mtihani Moland, unapewa swali lakini lina formula. Sio, umeelewa?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo unaweza ukatumia ile formula ukapata jawabu la mbele.
Yes.
Au multiple choice.
Zote ukapata. Kwa hiyo ukatumia formula ya kanuni.
Na mimi namuunga mkono.
Yes.
Unamuunga mkono
Namuunga mkono Juhudi kwa alichokizungumza na fili na mimi ndicho hicho ambacho nimekisikia.
Yeah, yaani hivyo tu.
kama
Na mimi
Kwa
mechi, kama huo
nikisikia.
hiyo kama ni ngao ni mechi ni moja, ina maana tunasubiri
mwongozo
Yes.
mechi ya Simba na Yanga.
Lakini yaani
Yaani uki
Simba na Yanga tena jamani, hata tujakaa vizuri
unajua
Kwani ilichezwa lini?
yani shida unajua mwisho wa siku. Je, ndio maana jana mitandaoni jana baada ya kutoka hiyo taarifa mitandaoni wakawa wanasema hii walikuwa tukimbia itengenezwa ili kutengeneza mechi ziwe na timu nne ili watukimbie sio nini.
msimu uliopita. Mimi nimeelewa. Mimi nimeelewa. Unajua msimu huu kumekuwa na mashindano mengi hapa
Ni sahihi kabisa.
afu na ligi
katikati hapa. Unaona hata namna ambavyo hata mtu kufikiria Yanga Day, Simba Day, Azam Day bado yani hazijakaa sawa, kwa sababu ligi imekaa kimtego, inaanza tarehe 16.
Sawa. Na mimi
inachelewa, afu yale tena inakuwa kama ni mashindano.
naungana na wewe. Kama nikopo, kama ndo mimi niko, kama ndo mimi. Sio lazima kama ndo mimi hapa. Hii mechi ya nani, mechi ya FA nikicheza labda kama ni labda ni Singida ambao amecheza finali na Yanga ambao ndo bingwa ligi kuu. Kama nikopo ndo mimi.
Kama maana yake ndio anachukua nafasi kama Singida ndo kama mabingwa anachukulia.
Kwa Yanga na Singida warudiane.
Sio kurudiana, yeye ni ngao ya jamii, kurudiana vipi?
Yaani eti ndo wacheze kwamba ndo ngao ya jamii.
Ndo angecheza hivyo kama ni ngao ya jamii hivyo.
Sasa
Sasa au ni mapendekezo ya kanuni. Unajua sasa hivi tunapendekeza kanuni
mshindi wa
Sikiza.
kanuni za ligi.
FA.
Kwa hiyo ni mapendekezo yako, unaweza ukayapeleka kwa ajili ya msimu mwingine unaofuata.
Yes.
Yeah, hey.
Mapendekezo unaruhusiwa.
Lakini no, sio naruhusiwa, lakini misimu nyuma,
Ngoja kwanza nani
Sasa
misimu iliyopita ilikuwa inacheza hivyo, najua kama nakumbuka vizuri,
Nkini.
hata
kabla hii timu nne kukutana. Sio ilikuwa inacheza hivyo, nakumbuka vizuri. Yanga ilichukua ubingwa mfululizo na kama sikosei, na Dar es Salaam ilichukua ubingwa mfululizo, lakini mwisho siku Yanga naye ikafika finali.
Yaani ninachomaanisha ni kama Singida angechukua ubingwa wa FA,
Lakini wanakutana.
angecheza
angecheza yeye na Yanga, wala Simba asingecheza. Lakini kwa sababu Singida hajachukua ubingwa, Yanga amechukua makombe yote, anacheza mshindi wa kwanza na wa pili kwenye ligi.
na wa pili kwenye ligi.
Au Azam angechukua ubingwa wa FA, ina maana Azam ndo angecheza na Yanga ambao amechukua ubingwa wa ligi.
Lakini mimi
Umeshaelewa?
Unajua watu
nimeshauri tu. Mimi
Sasa kumpa
hata
nimeshauri tu lakini.
mshindi wa pili wa kule wakati una mshindi wa pili wa huku kwenye ligi kama vile haikai vizuri sana.
Lakini mi kama vile naegemea kwa Molandi.
na ndio ilivyo tangu nyuma
Unaruhusiwa na wewe mapendekezo ya nani ya
Naegemea
kwamba
kanuni.
kwa sababu gani? Ukiangalia logic iliyopo ni nani Nkini. Huyu bingwa kachukua ligi kuu NBC na kachukua CRDB, si ndio?
Sawa, sawa.
Kachukua kote. Lakini huyu bingwa amecheza na Yanga, amecheza na Singida finali.
Sawa.
Sawa. Kwa nini isiwe tena? Kwa nini huyu Singida mnamruka anakwenda kucheza na huyu wa pili
Wa pili si ndio wa pili kwenye ligi? Kwani tunazungumzia ngao ya jamii ufunguzi wa nini? Yaani ukitamka unazungumzia ufunguzi wa nini?
Ufunguzi wa ligi kuu
wa ligi?
Sasa no, na ligi kuu, lakini ligi kuu ligi kuu pamoja vile na nini na CRDB Confederation Cup tunazungumzia vyote.
Tunazungumzia ufunguzi wa ligi kuu. Yaani ile Kwa hiyo tunakubaliana kwamba ligi kuu kuwa mshindi wa pili ligi kuu ni mkubwa kuliko kuwa mshindi wa pili kwenye FA.
FA
Ndio hicho nachokisema mimi.
Sasa kama huyu huku ni mkubwa, kuwa mshindi wa pili kwenye ligi ni mkubwa kuliko kwenye FA, ina maana mshindi wa pili wa huku ndo ana haki ya kucheza huyu wa kwenye ligi, kwa sababu si ndo mkubwa kuliko alikuwa mshindi wa pili kwenye FA.
Ndio hicho, hiyo ndio pointi kubwa.
Yaani tuweke kwenye mzani ya kwamba umekuwa mshindi wa pili kwenye FA, si ndio?
Yaani kama
Na mimi nimekuwa mshindi wa pili kwenye ligi, nani mkubwa? Mshindi wa pili kwenye FA hata michuano ya kimataifa uchezi.
Kwenye ligi
Mshindi wa pili kwenye FA hata michuano ya kimataifa uchezi. Mshindi wa pili kwenye ligi michuano ya kimataifa unacheza.
Ndio.
Kwa hiyo mimi si wewe huku ni mkubwa zaidi.
Alafu hata hii FA mnacheza, hata FA michezo inayochezwa ni michache sana, tofauti na
sasa hapo kwenye michuano
Yaani kuna mtu FA anacheza mechi 6 tu, ashafika finali.
ligi kuu mnacheza
sawa, lakini sababu cha kwa nini sasa tunamtoa bingwa kabla
Wewe
atakayetaka
tunamtoa bingwa
kama unataka
kucheza ngao apiganie ubingwa.
tunasubiri basi. Na kwa nini tumeruhusu tutoe kwa yani kama tunazungumzia ligi kuu, kwa nini tumtoe bingwa wa ligi kuu aje tena Confederation? Kwa nini nani CRDB Confederation Cup? Kwa nini tusiende na kanuni ile kutumika mwanzoni, mshindi wa ligi kuu namba 1 ashinda na mshindi wa ligi kuu namba 2? Kwa nini kumuingiza kwenye kombe la Confederation Cup? Basi ungebaki na ule kama msimu nyuma uliomalizika kipindi kile kwamba mshindi wa ligi kuu namba 1 anacheza na mshindi namba 2 kwenye ngao ya jamii.
Kanuni.
Kanuni. Basi
Okay. Sawa, ni mjadala mrefu
Peleka mapendekezo Molandi.
ambao pia unahitaji maamuzi ya kwa pamoja. Labda tusubiri, ni ushauri,
Ni ushauri tunatoa.
ni shauri ya
tusubiri wenye soka lao TFF waweze labda wanaweza wakatufafanulia zaidi.
Yeah.
Maana kumekuwa na pande mbili, kwa maana kwamba
Nikukumbushe tu leo tumezungumza sana soka. Leo pia kuna uchaguzi wa RT, Chama cha Riadha Tanzania.
Chama cha Riadha Tanzania
Yeah. Wakati kuna uchaguzi wa TFF, kuna na uchaguzi wa Chama cha Riadha Tanzania.
wagombea
Wengi wamejitoa toa. Wengine aliokuwa anashikilia na nilisikia alijitoa.
najua katika nikizungumzaga riadha katika hilo, yani nikimwangalia namuona Tulo yupo
Yupo.
Tulo Chambo yupo.
Yupo anagombea, anagombea
Si mjumbe wa
Tulo Chambo
mjumbe.
muda wote.
mjumbe wa muda wote yule.
Anagombea ujumbe.
Yaani yule huwa ni mjumbe kama mjumbe wa kudumu.
Na alipoingia kwenye ujumbe alikuwa anawapiga kwenye makaa zake, alikuwa anawapiga
Unajua kuna wengine damu yao, wengine kama damu, yani damu
Ni kwenye riadha.
Tulo huwezi kumtoa.
yani ukizungumzia labda ukizungumzia mwana sports unamwona Nkini, ukizungumzia Global unamwona Molandi.
kwa maana Tulo.
Kwa hiyo ukizungumzia riadha unamuona Tulo.
Ukizungumzia tu riadha, yani mtu wa kwanza kabisa, yani mtu wa Tulo.
Yaani
Ukizungumzia soka unamuona nani? Ukizungumzia soka unamuona nani? Huko wako wengi.
Judith wako wengi sasa
mjumbe wa tuzo Charles.
kwenye vitasa unamwona Nyembera. Kweli. Yani mpaka wanasema hapa huyu,
Yeah.
Anafaa.
soma zile comments, kweli hapa huyu mtu sahihi.
Amepambana sana na ngumi zake.
Huyu mtu sahihi. Sasa ukitaka kusema sio mtu sahihi unaanzaje?
Shughuli
Anatangaza, anafanyaje?
Tulo anafahamu sana.
Na
Yaani
Kwa hiyo ni mtu sahihi, anajua
anajua, yani anajua.
ukitaka mambo ya riadha Tulo, yani hiyo nafikiri ni yes.
ndo kwake. Haya jamani, tumefika tamati ya kurasa za mwisho kwa siku ya leo. Ni kusii tu mshabiki, hebu jitokeze katika uwanja wa Taifa. Ni mechi ya kumalizia, ya kujikita zaidi, na naamini kwa Taifa Stars niliyoiona ile itapata ushindi. Kwa hiyo hutaibika, nenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa jioni ile ili uweze kushuhudia mchezo huo muhimu kabisa kabisa.
Navaa jezi.
Yaani mahesabu yako hivi, kama Taifa Stars atajikita, yani atajikita pale, ina maana tunaangalia kundi B la Kenya. Kenya anaongoza akifuatiwa na Morocco. Je, ni nani kati ya Kenya na Morocco watakaocheza na Taifa Stars? Ndo hapo tunatafuta. Yaani ndo hapo kimuemue kipo hapo. Kwa sasa tuna mengi tukutane wakati mwingine katika kurasa za mwisho.